Naye akawavuvia akisema, Pokeeni Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwanzo wa adhimisho hili nilibainisha kuwa leo sisi wana Mbezi Mshikamano kwa haki tunaweza tukadai kwamba leo tunaadhimisha Pentekoste. Siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu ambaye ni mfariji aliyeahidiwa aliwashukia mitume na wafuasi wengine, akawaondolea woga, akawaondolea ubaridi, akawaondolea uzembe, akawaondolea kutothubutu, akawapa nguvu na ari ya kumshuhudia Kristo, akawapa nguvu na ari ya kuitangaza habari njema. Ndugu zangu, tunapotamka neno habari njema, kwa kifupi tunatamka neno Injili. Na ufupisho wa Injili ni huu: Kristo aliteswa, Kristo alikufa, Kristo amefufuka. Naomba mrudie. Wanaume peke yenu, wanawake peke yenu, watoto peke yenu. Tukio la mateso na kifo cha Kristo lilikuwa ni tukio la kutikisa. Liliwatikisa wafuasi wake hata wasijue tena nini cha kufanya. Na ndio maana katika somo letu la kwanza leo tumekutana na mitume na wafuasi wakiwa wamejifungia ndani, wamejificha. Kwa nini wanaume wazima wajifiche? Enyi wanaume mnaonisikiliza, nanyi huwa mnajificha? Na kama mnajificha, mnajificha nini? Kina Petro na wenzake walijificha kwa kuwaogopa Wayahudi. Walichelea kwamba lile lililompata Yesu lisije likawapata na wao. Na katika uoga wao huo walikuwa wamesahau jambo muhimu. Kwa sababu kabla ya mateso yake Yesu aliwatabiria mara tatu kwamba imempasa kukataliwa na watu, imempasa kupata mateso makali, imempasa kufa kifo cha aibu, lakini kwamba atafufuka. Mitume hawakuweza kulipokea kwa urahisi swala kwamba Yesu atateswa na Yesu atakufa, kwa sababu walimtambua kama Bwana na Masiha, mwalimu mwema, kiongozi ambaye walitarajia awaondolee fedheha ya kunyanyaswa na kutawaliwa na mataifa mengine. Lakini pia walisahau kuwa aliwaambia atafufuka. Sasa ndugu zangu, swala la ufufuko ni swala zito, sio swala la kila leo.
Ni tukio la kipekee kabisa. Kwa hiyo kama mitume halikuweza kuwaingia vema akilini, wala msiwashangae sana, kwani ufufuko sio kitu cha mazoea. Jana nilipohubiri juu ya ufufuko, niliwauliza walikuwa wananisikiliza, wale ambao wana babu au bibi waliompenda ambaye ameshakufa, alafu ukiwa umelala ndani usiku kaona mwanga mkubwa mzuri, kamuona babu au bibi akakuita, Yohane, Maria, Yosefu, njoo nikukumbatie. Utafanyaje? Utatafuta dirisha liliko usepe. Sasa kwani unasepa? Si ulimpenda? Au kwa sababu amekufa umpendi tena? Mambo ya kifo tunayajua, lakini mambo ya kifo hatuyazoei, au sivyo? Ukifika mahali ukizoea kifo, utakuwa mtu wa hatari sana kwa wenzako, kwa sababu unaweza kuwaondolea uhai bila mzaha. Utaweza kuwaondolea uhai bila mahangaiko. Na ili ufikie kiwango hicho, ni lazima uwe mgonjwa, ni lazima uwe na dhamiri iliyokufa. Na kwa bahati mbaya, baadhi ya Watanzania wana dhamiri zilizokufa. Haidhuru, turudi kwenye fundisho letu la leo. Kristu ni mwaminifu kwa neno lake. Alituahidia atafufuka, na kweli amefufuka, ni mshindi, ni mtukufu. Nasi tunatumwa tukawe mashahidi wake. Hilo linamhusu kila mbatizwa. Kila mbatizwa anatumwa akamshuhudie Kristo. Wewe unayenisikiliza unatumwa kwa nguvu ya ubatizo wako ukamshuhudie Kristo. Na umshuhudie kwa maneno, umshuhudie kwa matendo, umshuhudie kwa maisha yako, vipaumbele vyako na mahusiano yako. Lakini ushuhuda unaompasa Mkristo hauji kwa nguvu ya kibinadamu, ni tunda la Roho Mtakatifu. Nanyi kwa kuwa mlishabatizwa, mlishampokea Roho Mtakatifu. Mmempokea Roho Mtakatifu siku mlipobatizwa, ndipo mlipompokea mara ya kwanza. Akawafanya kuwa watoto wa Mungu, akawafanya kuwa ndugu zake Kristo, akawafanya kuwa hekalu au makao ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mkristo, tambua hadhi yako. Kama wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, jitunze, uwe safi, uwe mwadilifu, ukubalike mbele ya Mungu na mbele ya watu. Usikubali kamwe kujigeuza kuwa jalala. Na kwa ufupi, kukubali kuwa jalala ni kukubali kuwa kichaka cha dhambi, kichaka cha uovu, kichaka cha hila, kichaka cha dhuluma, Kichaka cha uonevu, kichaka cha wizi na mambo kama hayo. Kwa ufupi, epuka yote yaliyo mabaya, yote yasiyompendeza Mungu, yote yasiyo ya haki, yote yasiyo ya ukweli na yote yasiyoakisi upendo. Katika somo letu la Injili tumekutana na Yesu mfufuka ambaye amewatokea wafuasi wake. Kama kwenye somo la kwanza, Yesu anapowatokea wafuasi wake, anawatokea wakiwa wamejifungia ndani kwa woga. Lakini yeye katika mwili wake wa mfufuka hazuiwi na kuta, hazuiwi na milango, hazuiwi na madirisha, hazuiwi na chochote kile. Ndio maana ameweza kujitokeza kati ya wafuasi na kuwasalimu, amani iwe kwenu. Nami wanamshikamano nawatakieni amani ya Kristu iwe nanyi. Hii amani ambayo Kristo anawatakia wafuasi wake ni zawadi na ni utume. Utume watakaoutekeleza katika mwenendo na maisha yao. Na ndio maana anawaambia pia, pokeeni Roho Mtakatifu, Roho wa nguvu, Roho mfariji, Roho wa elimu, Roho wa nguvu, Roho wa ibada, Roho wa ufahamu, Roho wa uthubutu, Roho wa uwezo, Roho anayewakamilisha waamini katika neema ya ubatizo. Huyo ndiye Roho ambaye watampokea hawa wanaoimarishwa. Nimeshasema hapo awali, sio mara ya kwanza wanampokea. Walimpokea mara ya kwanza siku ya ubatizo, wakazaliwa. Leo wanampokea sio ili wazaliwe tena, bali wakamilishwe katika neema ya ubatizo, wavuke ngwe ya kuwa watoto katika imani, waingie katika awamu ya kuwa mashahidi, watendaji, wahubiri, manabii wa Kristo. Kwa hiyo vijana wapendwa, pamoja na kwamba kiumri bado mko wadogo wadogo, lakini sasa katika Ukristo wenu utoto unaishia kule barabarani. Hapa kanisani kuanzia muda mfupi ujao, ninyi mtapokea majukumu. Yapokeeni na shirikianeni na Roho Mtakatifu mnayempokea. Mthubutu kujibainisha kama Wakristo wa kweli. Usione aibu kujibainisha kama Mkristo. Huku uraiani mnakoishi, mnaishi pamoja na watu wa dini na madhehebu mengine. Na unaweza mkuta Mkristo lofa akikutana na wenzake huko uraiani, akimuuliza, yahe unaitwa nani? Anasema naitwa Shabani. Wewe unaitwa nani? Hadija. Na mara nyingine mnavaa hivyo hivyo ili mfikiriwe kwamba ni Shabani na Hadija. Hebu thubutuni kusimama kidete, Mseme mimi ni Mkristu. Usione aibu imani yako. Usione fedheha kutambulika katika Ukristu wako, na usiwe kigeugeu. Simama imara utambulike. Kwenu mnaobariki ndoa leo, hongereni kwa kuamua kuachana na uchumba sugu. Hilo nimelisema maana nimewatazama tazama nikatambua kwamba ninyi sio fresh. Hamjaja kubariki ndoa mume akitoka kwake na mke akitoka kwake. Uongo. Tumeshaishi pamoja. Katekista, wameishi pamoja hawakuishi? Wameishi, Wana watoto na majukumu. Sasa niwakumbushe tu kwamba ndoa ni sakramenti. Ndoa ni wito. Ndoa ni utume. Wewe mume na mke mnaofunga ndoa mnapokea jukumu la kuunda kanisa, kanisa la nyumbani ambalo ni familia. Huo ni utume mzito. Jipangeni vizuri kuutekeleza kiaminifu, mkizingatia mihimili ya msingi ya ndoa yenu. Niwakumbushe, ndoa ya Kikristo inajengwa juu ya mihimili ifuatayo. Muhimili wa kwanza ni upendo. Naamini kwamba wewe mwanamume umeanza kuishi na huyu mwanamke kwa sababu ulimwambia nakupenda, au sivyo? Na wewe mwanamke uliamua kwenda kuishi na huyu bwana kwa sababu ulimwambia nakupenda. Sasa upendo wenu huo uwe upendo mtakatifu, uwe upendo wa kimungu, uwe upendo ambao kweli mnawazawadiana amani, furaha na mshikamano wa watu wa Mungu. Muhimili wa pili ni umoja. Ndoa ya Kikristo ni ndoa ya mume mmoja na mke mmoja, na kwenye vyeti vyenu mnajaza hii ni ndoa ya mume mmoja na mke mmoja. Kama ni ndoa ya Kiislamu, wanajaza cheti kile kile unachojaza, lakini anaweza kujaza hii ni ndoa ya mume mmoja na wake mbalimbali. Kwenye Ukristo tunatambua na tunaamini kwamba mume na mke ni sawa. Mume kaumbwa na nani? Kaumbwa na nani? Mwanamke kaumbwa na nani? Mwanamme kaumbwa kwa sura ya nani? Mwanamke kaumbwa kwa sura ya nani? Kwa hiyo wako sawa. Hata kama katika mitazamo yetu ya Kiafrika tunadhani kwamba mwanamme ni bora zaidi kuliko mwanamke, lakini sivyo. Mbele ya Mungu mwanamme na mwanamke wana hadhi sawa. Kwa hiyo wanabeba majukumu sawa.
Kila mmoja anaitwa amtambue mume wake au mke wake kama ndiye pekee. Kwa hiyo mwanamume, usijipange kuwa na mpango wa kando. Na wewe mwanamke usijipange kuwa na kandoo kamkononi. Ndoo kubwa unabeba kichwani, ndoo ndogo mbadala unabeba mkononi. Hayo hayampendezi Mungu. Muhimili wa tatu ni uaminifu. Ninyi mlio mume mmoja na mke mmoja, mnapaswa kuwa mwaminifu mmoja kwa mwingine. Muhimili wa nne ni udumifu. Ndoa ya Kikristo sio ndoa ya msimu. Naomba mrudie. Ndoa ya Kikristo sio ndoa ya msimu, ni ndoa ya maisha. Kwa hiyo inawabidi mzingatie viapo vyenu. Kila mmoja anamwambia mwenzake, nitakuwa mwaminifu kwako katika taabu na katika raha, katika magonjwa na katika afya, mpaka kifo kitutenganishe. Basi tilieni maanani hivyo viapo vyenu, msiape kimzaha mzaha, apeni kwa uzito, kwa nia zinazojitosa na kwa utayari wa kujiaminisha kwa Mungu. Amani ya Kristo iwe nanyi.